Tunao wajibu 2025 wa kuzaa, na hiyo haiwezekani tusipokaa ndani ya Yesu Kristo, my friend, sio ndani ya dini. Kuna watu nikiwaambiaga hawanielewi. Nikiwaambia Mungu sio Muassemblies, Mungu sio MAGT, Mungu sio MTAG, Mungu sio Mluteri, watu wengine wanaanza kusema mbona Kaganga ni kama vile anataka kutoka TAG. Nani amekwambia? Nimekwambia Mungu sio MTAG. Yaani maana yake ni kwamba hatutaingia mbinguni na cheti cha TAG. Hatutaingia na cheti cha EAGT, hatutaingia na cheti cha FPCT, na cheti cha Roma, na cheti cha Lutherani. Tutaingia kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu wa wenye mwili. Sema amina, watu wa Bwana. Mbinguni wataingia waliomwamini Yesu Kristo. Haijalishi ni Waluteri walimwamini Yesu Kristo wakaishi maisha sawa sawa na Yesu Kristo. Hawajalishi ni wa TAG, hawajalishi ni wa EAGT. Hiyo ni kweli, ninaweza nikaitetea popote pale kwa sababu ninajua ninalolisema. Mungu sio MTAG, my friend. Ninaipenda TAG, lakini Mungu sio MTAG. Kamata Yesu, sema amina, watu wa Bwana. Kamata Yesu Kristo. Mungu hayuko kwenye mafuta, hayuko kwenye maji, hayuko kwenye keki. Mungu yuko kwenye jina la Yesu. Ay, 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 ay. Yeye mwenyewe Yesu anasemaje? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya TAG. Ndani ya nini? Mzabibu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya EAGT, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya TAG, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani kabisa kabisa ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yanakuwa nini jamani? Mapya. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema kaeni ndani yangu